أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وشرف وكرم عليك يا سيدي يا رسول الله. ما اتصلت عين بنظر وما سمعت أذن بخبر. أما بعد، فيا عباد الله، بعد البسملة والحمدلة والصلاة، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله تبارك وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma huu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote usikum wa nafsi alhaqira bitaqwa Allah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kufuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha na kuacha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza kupitia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwani hakika yule ambaye atakayefanya hayo akafuata maamrisho na akakatazika akawacha yale makatazo, basi mtu huyo ndiyo mwenye kupata saada katika maisha ya dunia, lakini pia atapata saada baada ya kuondoka katika ulimwengu huu kesho mbele za Allah tabaraka wa taala. Ndugu watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo tutakuwa na unwani inayosema ama tutatazama moja katika maradhi ambayo yanasumbua nyoyo za wanadamu, moja katika amradhul qulub, moja katika maradhi ya nyoyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama ni siku ambayo haitomfaa mtu mali yake aliyoichuma katika ulimwengu huu. Mali zake mtu alizozikusanya katika ulimwengu huu hazitomfaa siku ya Kiyama. Lakini pia mali watoto wake mtu ambao aliyokuwa nao katika ulimwengu huu hawatomfaa mtu huyo. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayemwendea Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Atakayepata salama ni yule ambaye atakayemwendea Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika, uliosalimika na amradhul qulub, moyo uliosalimika na maradhi yote ya nyoyo. Kwa maana hiyo ni bora kukumbushana kuhusiana na maradhi haya ili tuweze kujiepusha na hatimaye tuweze kufika salama mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na tutazungumza kuhusiana na maradhul kibri. Kibri ni sifa ambayo imeenea katika jamii, ni sifa ambayo watu wengi tumejipamba na sifa ya kibri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameshakataza sifa hiyo mwanadamu kujipamba nayo.
Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameikataza kupitia mafundisho yake matukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hadithul Qudsi, Allah anasema al-kibru ridai wal-'azamatu izari faman nazani wahidan minhuma alqaituhu fi an-nar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na sifa ya kibri, Allah anasema al-kibru ridai, kibri ni vazi langu, kibri ni sifa yangu. Wal'azamatu ridai wal'azamatu izari, na kujitukuza kujikweza ni sifa yangu. Faman nazani wahidan minhuma alqaituhu fi nnar. Allah anasema yoyote yule ambaye atakayefanya munazaa na mimi katika sifa mbili hizi, moja katika sifa hizi, yoyote ambaye atakayetaka kujipa moja katika sifa zangu hizi mbili, kibri, lakini pia kujikweza na kujitukuza, faman nazani wahidan minhuma, Allah anasema alqaituhu fi nnar, mtu huyu nitamtupa katika moto wa Jahannam. Allah atukinge na moto. Kwa hiyo ni sifa ambayo ni sifa ya Allah tabaraka wa taala, sifa ambayo Allah subhanahu wa taala amekemea mwanadamu kujipamba na sifa hiyo. Nini maana ya kibri? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia alkibru batrul haqqi wa ghamtu nnas. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam iliwapa wasiwasi walipomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, haingii peponi mtu ambaye la yadkhulu aljannata, hatoingia peponi, haingii peponi man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, mtu ambaye itakuwepo katika moyo wake kiasi cha uzito wa dhara katika kibri katika moyo wake, basi mtu huyo hatoingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Masahaba waliposikia maelezo haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakawa na wasiwasi, wakamuuliza Mtume, mmoja wetu anapenda kuvaa vizuri, avae vizuri, apendeze. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda vitu vilivyokuwa vizuri. Kuvaa na kupendeza sio kibri, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia alkibru batlul haqqi wa ghamtu nnas. Kibri maana yake ni kuikataa haki, ay daf'ul haqqi, batrul haqi, kuikataa haki. Ukaambiwa maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yanasema kadhaa, wewe ukakataa haki ile, ndiyo kibri. Batrul haqi wa ghamtu nnasi, na kuwadharau watu, ihtiqaru nnas, ukawadharau watu. Hii ndiyo kibri kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu mwenye tawadhu, ni mtu mnyenyekevu, hakupambika na sifa ya kibri. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akidharau watu. Mtume alikuwa akizungumza na watu wote, Mtume alikuwa akikaa na watu wote, hakubagua mtu. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume ashikamane na kina nani? Maulama wanatuambia hapo, walikuwa wanaelezwa baadhi wanasema ni ashabu sufa, ni watu maskini, watu mafakiri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia ashikamane nao. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akibagua watu, lakini sisi leo tunachagua mtu wa kusalimiana naye, mtu wa kukaa naye. Pengine mtu ana ilmu ndio ukamsalimia, ukazungumza na mtu kwa vile ana mali, kwa vile Allah subhanahu wa ta'ala amempa cheo, lakini ukawadharau watu wengine. Sivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alkibru batlul haqqi wa ghamtu nnas, kibri ni kuikataa haki, kuirejesha haki, lakini pia kuwadharau watu. Hiyo ndiyo kibri kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kibri ni sifa mbaya ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameikataza na ameikemea.
Haifai kwa mwanadamu kujipamba na sifa hii, ni sifa ya Allah tabaraka wa taala. Na ndio maana moja katika majina ya Allah subhanahu wa taala al-mutakabbir. Bima tatakabbar ya ibn Adam, kwa kitu gani unakuwa na kibri ewe mwanadamu? Nini kinakupa kibri? Unatakabbar, unakuwa na kibri kwa mali alizokupa Allah tabaraka wa taala. Tazama wale ambao Allah aliwapa mali, nini aliwafanya kwa kuwa na kibri? Watazame kina Qarun, pale ambapo walipoendewa watoe mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakaleta kibri, wakasema innama utituhu ala ilmin indi, hakika wamepata kwa ilmu zao, amepata kwa ilmu yake, akaleta kibri kwa Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhasafna bihi wa bidarihi, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard. Allah anasema tukamdidimiza Qarun pamoja na jumba lake na mali zake ardhini. Unatakabbar kwa nini? Kwa cheo, kwa uongozi. Watazame kina Firauni, nini Allah subhanahu wa ta'ala aliwafanya. Mtazame Namrud, nini Allah subhanahu wa ta'ala alimfanya. Bima tatakabbar ya ibn Adam, kipi kinakupa kibri? Unatakabari kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kibri ni sifa mbaya, haifai kwa mwanadamu kujipamba nayo. Na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametukataza kujipamba na sifa hiyo. Alkibru batru lhaqi wa ghamtu nnas. Ndugu watukufu wa Islam, sababu ya kibri, moja katika sababu ya kibri ni ujinga. Sababu kubwa ya kibri ni ujinga, watu kutokumjua Allah tabaraka wa taala. Unapokuwa na ujuzi wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ukamsoma na ukamjua mambo yake Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kuwa na kibri kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika wale wenye khashya, wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa kabisa, alulama ni wale wajuzi. Kipi kinakupa kibri? Unatakabbar kwa ibada unaoifanya, unatakabbar kwa vile umesoma. Ikiwa unatakabbar kwa dini yako, bado hujaijua dini vizuri, hujaijua uhakika wa dini. Hakuna mtu ambaye mwenye dini kumshinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yeye Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna a'lamakum, inna atqakum wa a'lamakum billahi ana, hakika mcha Mungu wenu na mjuzi zaidi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni mimi. Lakini masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakimuelezea wanasema kana ashadda tawadu'an, kana ashadda tawadu'an, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwingi wa tawadhu, Mtume alikuwa ni mnyenyekevu. Sasa unatakabbar kwa dini yako vipi? Unatakabbar sivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu watukufu wa Islam, kibri ni sifa mbaya, ni sifa ambayo hatakiwi mwanadamu kujipamba nayo. Allah subhanahu wa ta'ala amechukua ahadi kwa yule ambaye mwenye kujipamba na sifa ya kibri, sifa ya kujikweza, basi Allah subhanahu wa ta'ala, faman naza'ani wahidan minhuma alqaituhu fi nnar, yoyote yule ambaye atakayeshindana na mimi katika moja katika sifa hizi, basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema atamuingiza katika moto wa Jahannam. Nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيا عباد الله، Usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah. Ndugu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu watukufu wa Islam, tumeeleza katika hutuba ya kwanza kuhusiana na hatari ya maradhi ya kibri, hatari ya mtu kujipamba na sifa ya kibri. Sasa nini tufanye? Nini dawa ya kibri? Fanye nini ili kibri kiondoke katika nyoyo zetu? Ni mambo mawili tu, al-ilmu wal-amal. Kwanza al-ilmu, ujue kitu gani, ujitambue wewe ni nani, ujue asili yako ni nini. Laiti kama ungekuwa unajua asili yako ni kitu gani, basi usingekuwa na kibri kwa Allah tabaraka wa taala. Usingekuwa na kibri kwa Allah tabaraka wa taala, wala usingekuwa na dharau kuwa dharau wanadamu wenzako. Kiufupi tu katika taarifu ya mwanadamu, min turabin ala turabin wa ila turabi. Kwa kitu gani unakuwa na kibri? Nini kinachokupa kibri ukawa na kibri kwa Allah tabaraka wa taala? Siku moja, mmoja katika wazee wenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akipita njiani, kukatolewa tangazo kwamba kuna mfalme kiongozi anapita. Kwa hiyo watu wanatakiwa waache njia ili kiongozi yule apate kupita. Lakini mzee yule tangazo amelisikia, akawa anapita katika njia ile. Wale maaskari walipomkuta njiani wakamuuliza, hujalisikia tangazo wewe mzee? Akawaambia, at-tariqu yasauni wa yasau, njia inamtosha mimi na inamtosha na yeye, njia ni pana hii, kwa nini mimi nisipite? At-tariqu yasauni wa yasau, njia inamtosha mimi na inamtosha na yeye. Wale mabwana wakamuonea haya mzee yule kwa utuzima wake, wakamuacha. Alipofika mbele yule mzee akakutana na yule kiongozi mfalme anapita, akamuuliza, wewe mzee, hujasikia tangazo lililotolewa kwamba kuna kiongozi anakuja? Akamwambia, at-tariqu yasauni wa yasau, njia inanitosha mimi na inakutosha wewe. Lakini yule bwana kwa sababu ya cheo alichokuwa nacho, madaraka aliyokuwa nayo, akamuuliza yule mzee, atadri man ana? Na ndio lugha ambazo tunazozitumia hivi, unanijua mimi ni nani? Yule mzee akamwambia, nakujua wewe ni nani. Akamwambia, awwaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira wa baina dhalika tahmilu al'adhara. Awwaluka nutfatun madhira, mwanzo wako nutfatun madhira, ni tone chafu la maji, ndiyo mwanzo wako, ndiyo asili yako wewe. Awwaluka nutfatun madhira wa akhiruka jifatun qadhira, lakini pia mwisho wako ni mzoga wenye kutoa harufu. Laiti kama utakufa hapo watu wakakuacha masaa machache, basi utaoza na kuwa unatoa harufu. Lakini pia wa baina dhalika tahmilu al-adhara, lakini kati ya hapo, kati ya kutoka kuwa nutfa na kuwa jifatun qadhira, tahmilu al-adhara, unabeba uchafu katika tumbo lako. Bima tatakabbar, kwa nini unakuwa na kibri? Kama ingekuwa hivyo ungeacha kwanza utumbo wako nyumbani, usitembee na uchafu. Bima tatakabbar. Lakini sahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ali ibn Abi Talib anasema, miskinu bani Adam, maskinu bani Adam taqtuluhu ash-sharqa wa tuntinuhu al-arqa wa tu'limuhu al-baqa. Anasema maskini mwanadamu si lolote si chochote, taktuluhu sharqa, inamuua kupaliwa na chakula. Ikitokea chakula kimekwenda vibaya, kimepita si katika njia yake kupalia, yaweza kuwa sababu ukafa. Taktuluhu sharqa, inamuua kupaliwa na chakula. Lakini watuntinuhu al-arqa, na inamtia harufu mbaya jasho. Jasho linamfanya anuke mwanadamu. Laiti kama si hizi perfume, hizi harufu nzuri nzuri tunajipamba nazo, basi tungekuwa tunasikiwa poa mtaani. Lakini watulimuhu albaqa, lakini pia anamtia maumivu kunguni. Kunguni mmoja tu akiwa katika godoro hulali, pamoja na ukubwa wako, lakini kunguni mmoja tu anamsumbua mwanadamu katika godoro. Bima tatakabbar, kwa nini unakuwa na kibri?
Huyu ndio mwanadamu, si lolote, si chochote. Unatakabar kwa mwili wako aliyokupa Allah tabaraka wa taala. Muhimu, tengeneza nafsi yako, tengeneza moyo wako, usafishe moyo wako, ondosha kibri katika moyo wako. Allah subhanahu wa ta'ala hatazami mwili wako. Lau kanat al-ajsadu afdalu inda Allah ma rufi'at al-arwahu fi as-sama wa dufinat al-ajsadu tahta at-turab. Laiti kama ingekuwa miili hii ni bora kwa Allah tabaraka wa taala, basi zisingechukuliwa roho kupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini miili ikazikwa chini ya ardhi. Mwili si chochote, si lolote. Almar'u bimaana la bimabna, mtu anapimwa kwa mambo yake, si kwa mwili wake, si kwa sifa yako. Mtu anapimwa kwa mambo yake. Laiti kama mwili ndio ungekuwa anapimwa nao mtu, lau kana al-amru bilfakhama lakana alfilu sahibu alkarama. Laiti kama ingekuwa mtu anapimwa kwa ukubwa wa mwili, basi tembo angekuwa ni mtukufu zaidi. Lakini mtu anapimwa kwa mambo yake, kwa vitu vyake. Kwa tunatakiwa tusafishe nyoyo, nyoyo ziwe safi. La yanfa'u malun wa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku ya Kiyama hatonufaika mtu na mali yake, hatonufaika mtu na watoto wake, bali kitakachomnufaisha mtu ni moyo wake uliokuwa safi atakaokwenda nao kwa Allah tabaraka wa taala. Nimuombe Allah subhanahu wa taala atujalie tuwe ni wenye kusikiliza maneno na kuyafuata yaliyokuwa mazuri. Lakini pia jambo la pili linaloweza kutusaidia kuondosha kibri katika nyoyo zetu baada ya kujijua wewe ni nani, al-amal. Tunatakiwa tufanye kazi ambazo zinaweza kutuondosha kibri katika nyoyo zetu. Jiulize, ushawahi hata siku moja kudeki choo? Ushawahi hata siku moja kubeba mfuko wa taka? Ushawahi kubeba? Haya ni mambo ambayo yanaondosha na kusugua moyo. Unatakiwa amal, ujipinde, ufanyie kazi kufanya mambo ambayo yatakayoweza kuondosha kibri katika nyoyo zetu. Nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala tusafishe nyoyo zetu. Nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nyoyo zetu kuwa ni safi na azifanye amali zetu kuwa ni khalisan ibtighaa mardati Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Warda Allahumma an awwal khalifati rasulillah wa rafiqihi fil ghari wa aminihi ala al-asrar alladhi qala al-aminu fi haqqihi alayhi salam: muru Aba Bakr falyusalli bin-nas, أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وارض اللهم عن جميع الصحابة رضوان الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنك عالم بجميع حوائجنا فاقضيها. اللهم إنك عالم بجميع ذنوبنا فاغفرها. اللهم إنك عالم بجميع حوائجنا فاقضيها. اللهم إنك عالم بجميع عيوبنا فاسترها، وعالم بجميع من يؤذينا فاكفنا إياه حتى لا يؤذينا، وعالم بجميع من يصلحنا فاصلح لنا. يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعنهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.